Niombe basi kwa heshima na taadhima nikuletee makamu askofu mkuu Baba Busungu. Busungu, karibu, na kisha utatuletea Baba Askofu. Asante sana, karibu.
Mgeni tayari yuko mbele yetu hapa, na wakati huu nachukua nafasi hii kumleta Baba Askofu Mkuu. Karibu sana.
Yes. Naomba fundi mitambo.
Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nasema hivi maneno mafupi yangu, namshukuru sana msajili wangu. Wiki zilizopita ilikuwa tarehe ngapi? Nani dhamana? Aliniita akasema fanya haraka, nina safari. Nikaenda nikawaita, ninaitwa huku, sijui naenda kufungwa, maana nyinyi vijana mnahubiri injili zingine ambazo hazieleweki, na anayejulikana hapa ni mimi, na yule msajili ananiheshimu kweli kama baba yake mzazi. Na kweli niliondoka nikamwita Shauri na viongozi wengine, nikaenda. Akasema nimekuita, sio mimi nilikuita, nataka kuambia mimi na safari naenda Ulaya na nikirudi nitakwambia. Nikasema hapana mwanangu, nakuomba kwa heshima yako, na mimi mzee sana, labda wewe mtoto wangu watatu sijui wanne, msione mwili uko hivi, mkubwa kabisa. Aliyenifanya niwe kama kijana ni kwa sababu ya kanisa hili. Akasema unataka nini? Nikamwambia Musa hakuiona Kanaani, sio nasema naye huyu, hata kama sio huyu, lakini yule mkubwa wake. Musa hakuingia Kanaani sio kwa sababu alitenda dhambi ya uzinzi kama wengine. Neno watu wale wakamchosha kabisa, akachoka, akasema neno ambalo Mungu akamwambia. Mungu akamwambia, kwa sababu umejifananisha na mimi, hufiki Kanaani, utafia njiani. Na nikamwambia kweli alikuwa mtu wa Mungu, hata leo kaburi lake tumeenda Israeli hatujaliona, alizikwa na Mungu mwenyewe. Sasa wewe msajili wangu, nimewaongoza watu wa elimu hawa na uzee huu bado wananitii. Ukiniagiza nikiwaagiza wananyamaza. Wanataka kuandamana, sema msajili alisema hivi. Sasa mpaka miaka 8 msajili, kuna nini baba? Akanieleza huku na yeye analia, akasema baba, mbinguni utaenda. Hata sisi tumeona kanisa lako limetulia, halina furugu yoyote. Na tukikwambia, maana walipotaka kanisa la Mwanza walitaka kuchukua hatua kali, lakini akaniita na hawa akatutuliza. Akasema mtarudi nyuma kabisa. Wamenichosha ni wenzako. Ndiye akaniambia maneno ambayo ndio atawaambia sasa hivi, sitaki kusema. Akasema sasa, nikasema kama unaweza njoo unitulizie wewe mwenyewe, sio wachungaji. Uje mwenyewe uwatulize wachungaji wale wazuri kweli. Hawa mwanangu, nakwambia kweli, wana injili kali, lakini nimesimamisha. Na baadaye akasema hapana baba, nimekusikia. Huku na yeye anatoa machozi, mbinguni utaenda, serikali imekuona kweli mvumilivu, hauna fujo, tukikuagiza unafanya. Na nikamwambia ndio, wenzangu wanawadhamini, wenzangu wanahubiri mikutano ya nje.
Sijaona hatua inayochukuliwa. Sasa mimi wa kwangu nafikiri na Mungu awaseme wana maneno ya uzima ambayo nchi yako itawafurahia. Sasa akasema basi naenda likizo, nikichelewa nitatuma mtu wangu ajawaambie mwenyewe wakusikie. Ni kama naomba wakusikia wewe umefikia wapi. Nikiwaambia mimi hawaamini, wanaona nawapiga bla bla. Kwa hiyo ndio maana nasema namshukuru Mungu amekuja leo. Msiulize swali lolote, swali lolote alipo leo, tumsikie yeye atuambie usajili wetu utakuwa lini, maana yeye ndio macho yetu. Na bila aliyoniambia yule baba yake, kaka yake, nililiafiki kweli, labda niseme kidogo. Akasema kilichotuzuia hapa katikati kidogo mpaka rais akakataa ni hawa wa Kenya waliingia hata hapa. Kwa hiyo tukaiwa kwamba msisajili kanisa lolote mpaka sasa, mchunguzi. Sasa yule bwana kaka yake akasema, lakini wewe tumekuchunguza na watu wako hamna shida, nikirudi nitakwambia la kufanya. Sikuishia hapo, nikasema hawa wana uchu wa kuhubiri neno la Mungu katika nchi yao, sasa wamebana mlangoni. Akaniambia hapana, sasa nasema hivi, walio na viwanja vikubwa wakafanyaje mkutano kwenye viwanja vyao, hakuna mtu atakayewazuia. Sasa wanangu, tusisumbue kusema mengi, anayo majibu. Hata watu watatu wako hapa, majibu yamepatikana. Wataka mkono mkono, tunasema mpaka lini? Amekuja mwenye majibu, atuambie usajili wetu utakuwa lini. Na baada ya kusema haya, mzazi majisu tu utatangulia haya kujibu ni wewe. Hapa tunangojea utuambie kile ulichosema. Nilipokuambia na mwanangu kwamba njoo utusalimie, uwajibie wewe wachungaji, wasiniulize ulize, mimi nimechoka. Nimesema mwaka 1935 na niko hapa, ni nguvu ya Mungu imenisimamisha, ni kwa sababu ya wewe. Na nilimwambia, nilisema naomba usiku na mchana kwamba ofisi hii iwe ya kwanza Tanzania, yaani ofisi yenu. Sasa na nyie kama mnaenda hivi, mnataka nirudi kule nikafie barabarani. Naona. Kwa hiyo sasa amekuja mwenye majibu jamani. Juu yako unavyoelewa wewe sio serikali zinavyoelewa. Usifanye njia ya mkato, utakwama. Sasa mwisho kusema mwana mbele ya watu, niruhusu na mimi nahubiri huko. Jamani, maiki yake iko wapi? Mimi sitaki maneno mengi. Yeye amekuja atudumishe tu tunachotaka yeye. Kwa nini? Kuna nini kinamzuia asinipe hiyo haki yetu? Kwa hiyo bwana mdogo, mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu, sisi sote hawa waliokaa hapa ni wachache. Mbeya wakuja wengi, Arusha wakuja wengi, Dodoma hapa na hapo hapa ni pachache. Mwanza ndio kisiwa cha bahari. Tumewazuia kwamba mtakaa wapi. Una watu wengi, una wainjilisti wakali kweli kwa shetani. Na nimewaambia nikimsikia mtu anasema mafuta na maji namfukuza kanisani kwangu. Nimewaagiza wanahubiri, wanahubiri kanisani mwao huko huko, lakini hawataki maji. Wala sitaki sasa kulaumu wale wanaotaka maji, ni imani yao. Lakini imani ya Korola hii aliyotuanzia Mose mikono haina maji, ina Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na vijana wote wenye injili kali hapa wameikubali, tunahubiri Yesu Kristo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tumkaribishe mtumishi wa Mungu useme na watoto wako. Karibu.
Naomba tukae. Bora umepita kwenye utaratibu wa kisheria na sheria ikakutambua, una hadhi sawa na taasisi zingine. Kinachobaki ni namna ninyi mnavyoikubali Hadhi hiyo ambayo mmepewa na serikali na kuamua kutembea nayo. Sasa yako mengi ambayo yanaendelea ambayo sitaki kuyazungumza kwa maana ya kuwakondemu watu ambao wanapita katika haya, lakini ninyi mkikaa na kuyatafakari mmoja mmoja kwa nafsi yake anaweza akaona kwamba hapa tunakwenda kwenye njia sahihi au hapa kuna watu wameanza kuiacha njia. Na watu wanaweza wakaiacha njia kwa sababu mbalimbali. Sasa huko maeneo ambapo tunasali huwa tunafundishwa, wanasema baadhi ya mistari kwenye Biblia kwamba walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Kwa hiyo tutakuwa wengi kama tunavyoonekana hivi, lakini tutambue kwamba walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Viko vitu vinaweza vikafanyika katikati yetu mpaka tukaanza kuulizana, hivi hii amefanya Mwailafu? Anasema ndio bwana kafanya. Na sasa tuna sehemu tu ya kumtupia shetani hayo, tunasema alipitiwa na shetani. Lakini hilo tu litukumbushe linapokuwa linatokea kwamba walioitwa ni wengi, wateule ni wachache. Sasa kama jamii ya waaminio tuna kazi gani? Kama jamii ya waaminio tuna kazi ya kuonyana, kurekebishana, kusaidiana ili kwa ujumla wetu tuhakikishe yale malengo ya kuanzishwa kwa taasisi yetu yanafikiwa. Kwa sababu kinachotuunganisha sisi kama AGGCI si kwa sababu tu tunasoma Biblia, si kwa sababu tu tunaitwa Wakristo, tunayo malengo ya pamoja. Hayo malengo ya pamoja ndiyo yanayotufanya sasa mimi niliye Mnyakyusa nisimame na Msukuma, niungane na Mgogo, nishirikiane na Mzaramo, ili mwisho wa siku tofauti zetu za kiukabila, kiukanda ziondoke na tumwangalie Kristo. Tuna wajibu wa kusaidiana katika hii safari ambayo ni ngumu. Kuna watu watakata tamaa, kama Baba Askofu alivyokuwa anasema, watu wanasubiri miaka 8 ni mingi. Kuna watu watakata tamaa, kuna watu wanaweza wakadhani njia walioichagua sio sahihi. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutiana moyo, tuna wajibu wa kuisha wa siku yale malengo ambayo yametufanya tukutane na kuungana pamoja ndiyo liwe goli letu, kuhakikisha kwamba tunafika mahali ambapo tumekusudia. Sasa nilitangulia kusema kwamba kama serikali, kama nchi, tunatambua sana umuhimu wa taasisi za kidini. Kama utakutana na mtu ambaye anaweza akasimama akakushuhudia kwamba tangu amezaliwa mpaka anafikia utu uzima hakuwahi kuguswa kwa namna moja ama nyingine na yale yaliyofanywa na taasisi za kidini, atakuwa anaongopa. Yaani hata kama hajawahi kuingia msikitini au kanisani, watu wanaomzunguka si wanasali? Si ndio wanaoshirikiana nao? Si ndio waliofundishwa kuiba ni dhambi? Hawakuiba mali za huyo mtu? Si ndio waliofundishwa uchawi ni dhambi? Hawakumloga huyu mtu? Kwa hiyo anaweza akawa hajauona mchango wa moja kwa moja, lakini direct huyu mtu ni mnufaika wa taasisi za kidini. Ninajaribu kupiga picha ya nchi isiyo na dini. Unajua kuna watu wanasema kwenye ukomunisti kule hakuna dini. Wanachoshindwa tu kuelewa, ule ukomunisti wenyewe ndio dini. Maana na wenyewe una makatazo yake. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo unaweza ukaishi ukasema hakuna dini na ukadhani unaweza ukaishi salama. Haiwezekani. Kwa hiyo Taasisi hizi na hasa kwenye nyakati ambazo tunaziendea ni za muhimu sana. Sasa unajua kwenye dini adui yetu mkubwa ni shetani, si ndio? Ambako serikalini yule shetani sisi tumeamua kumuita aidha kosa ya jinai, tumeamua kuita uhujumu uchumi, tumeapa majina mengi, lakini bado anabakia kuwa ni nani? Kadri sisi tunavyojipanga kuhakikisha huyu shetani katika majina na nyanja zake zote hafanikiwi, na yeye anajipanga. Zamani alihangaika tu na watu ambao wako baa, wako mtaani, lakini amefika mahali akajiuliza, hivi mimi ninavyoendelea kushughulika na mtu aliyeko baa nafaidika nini? Kwa sababu tayari ni wa kwangu. Kwa hiyo mapambano yamehamia kanisani. Alikuwa anasema imani tuliyoachia na Klola haina mafuta ndani yake. Nadhani alikuwa anajaribu kuportray kile ambacho kinaendelea nje, kwamba sasa hivi hii mwandishi wa habari hii usichukue eneo hili, mtusaidie na muisaidie nchi na Watanzania ili tuweze kuvuka salama. Nikianza kuliongea hili sasa, ndio ninakwenda kujibu lile ambalo ni msingi wa risala ambayo nimeisikiliza na kuipokea. Unajua kuna watu wanachukulia tukisajili kanisa. Zamani tumekuwa na notion, mtu anasema hili ni kanisa langu nimesajili. Na sisi tunajitahidi kupeleka hiyo elimu kwamba hili kanisa sio la kwako, ni la wenzako wote, lakini kwa ujumla ni la Watanzania. Serikali inapokupa kibali au usajili wa kufanya shughuli za kidini, imekukabidhi roho za Watanzania. Watanzania hawa ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wameapa kuwalinda. Yaani ukiona Wizara ya Ulinzi inasoma bajeti yake ya ulinzi kwa nchi, ni kwa ajili ya kunilinda mimi. Yaani ukisikia tunanunua vifaa ni kwa ajili ya kunilinda mimi, ambao kwa ujumla wake ndio tunaitwa Watanzania. Sasa huyu Mtanzania ambaye nchi imemthamini kwa uthamani huo, hatuwezi kumpa mtu yoyote tu awaongoze hawa watu. Hatuwezi kumpa mtu yoyote awashikie mawazo hawa watu. Hatuwezi kumpa mtu yoyote awaongoze mtu ambaye hatujamfahamu vizuri, hatujajua nini malengo ya kuanzisha taasisi hiyo, hatujajua motive, vitu vilivyomsukuma huyu mtu kuanzisha hii taasisi. Unajua tukiwa pale ofisini wakati mwingine unasema Mungu atusaidie. Unamsaidi mtu kuhusiana na nini anachotaka kuachieve kwenye usajili ambao anataka kuomba. Yaani maneno ambayo anayazungumza mpaka unasema huyu amepata naye waumini. Sasa huyu yeye humsikitikii, unaanza kuwasikitikia wale walioamua kuungana na huyu ambaye wameamua kumpa jina mbeba maono yetu. Sema sasa kama serikali hatuwezi kukubali. Yaani sababu ya wewe kuanzisha kanisa ni eti kuna mchungaji askofu wa kanisa fulani anaishi maisha mazuri. Kwa hiyo na wewe ukaona ukianzisha hiki. Sasa hasemi tu maisha yangu, anasema maisha ya waumini wote. Sasa unamuuliza kwa nini usingekaa usubiri kule maisha ya waumini wote yawe mazuri? Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba Serikali ni lazima ijiridhishe. Sasa swali linaweza likawa hivi, hata kwa Askofu Mwaisabila bado mnajiridhisha? Swali linaweza likawa ni hili kwamba yani hamumfahamu. Sisi tunamfahamu kwa umuhimu na kwa muda ambao ametumika kutoka ikiwa TAG na kwenda kwa EAGT mpaka sasa kwenye AGGCI. Tunamfahamu, lakini tunamfahamu vizuri nani? Mwaisabila. Watu wanaokuja kufanya nao kazi nawafahamu, lakini mwisho wa siku tunaangalia mazingira ambayo tumetoka, na kikubwa ambacho tangu mwanzo tulikuwa tunakihubiri na kukisisitiza, amani, kwamba unajua wakati Abraham anaachana na Lutu walikula kiapo, si ndio? Abraham anamwambia Lutu, chagua upande ambao utaelekea, ili ukisema mimi nitakwenda huku, basi na mimi niamue kwenda kinyume na wewe. Tafsiri yake hii, isije ikatokea siku nyingine tukagombana. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tumetoka kwa sababu ambazo za msingi zimetufanya tutoke mahali tulipokuwepo, lakini namna tulivyoachana, tumeachanaje? Kule chini bado kumetulia. Ndivyo vitu tu vichache vichache, hatuendelei kujiridhisha Mwaisabila ni nani, tunamfahamu, lakini kwa ukubwa wa AGGCI na namna inavyo operate kule chini, watu wote wameamua kutulia na kuwa na amani kama alivyoamua kiongozi wao. Ndivyo vitu ambavyo serikali inaendelea kufanya nini? Kujiridhisha. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria ambayo tunasajilia hizi taasisi za kidini inasema huwezi kuisajili taasisi ambayo haipo, yani haiexist. Sasa unaifanyaje hiyo taasisi iexist ili mwisho wa siku sasa ndio ujiridhishe kuisajili? Tunaipa kibali cha muda cha kuoperate, ile barua ambayo inatoa yale masharti aliyokuwa anayasema katibu hapa, waende wafanye kazi kwanza, wawepo, kwa sababu sheria inasema haiwezi kusajili a non-existing entity, kwa hiyo lazima iwepo. Lakini la pili, tuwaone sasa wakifanya kazi na tuweze kujua sasa wanafanyaje kazi, lakini mwisho wa siku jamii inawapokeaje? Watu limegeuka kuwa ni kero. Kwa hiyo tunajiridhisha na hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo mwisho wa siku ninaamini kwa namna ambavyo taarifa za ufuatiliaji zinaonyesha, lakini na kwa namna ambavyo askofu wetu amezungumza hapa, hatutaziona hizo dosari, kwa sababu mpaka sasa tungekuwa tumeziona ambazo tunaziona zina athari, tungeishasema, kwa sababu hatuwezi tukakaa na maombi ya usajili miaka yote na hatukwambii kwamba wewe tumeshakukatalia na sababu ya kukatalia ni hii, wewe una dosari za kwenda kurekebisha, dosari hizo ni hizi, wewe haufai, na kwa sababu zipi tunasema hufai ni hizi. Haya majibu ya aina tatu ni lazima siku moja yatoke. Yaani hatuwezi tu kuwa tunasema kwamba subiri subiri, mwisho wa siku lazima sababu zionekane. Lakini vile vile kwa utaratibu ambao kutokana na haya yanayoendelea, utaratibu ambao tumeweka kwamba taasisi tangu kuleta maombi ya usajili mpaka kuja kusajiliwa inatakiwa isajiliwe ndani ya miaka miwili, yaani tangu ile kupewa Ile barua ya kuendelea kuoperate. Ndani ya miaka miwili hapa unatakiwa uwe umeshapata usajili. Ukitoka nje ya hiyo miaka miwili, sasa ndio tunakuruhusu useme IC, nimechelewa kusajiliwa. Na hapo na sisi tunaanza kufanya initiative za haraka kuona kwamba jamani, wote tunaoshirikiana kwenye kufanya hili wapi tumekwama, ili tumjibu huyu mtu kulingana na yale majibu ya aina ngapi. Kama tumeona hafai, tumwambie na tumwambie sababu ambazo tunaziona. Yaani ndio uzuri wa sheria. Hatusemi tu kwamba bana wewe, hapana. Lazima tuseme sababu, ili wewe kwenye hizo sababu ndio ujipime, hivi hizi kweli ni za msingi? Kama sio za msingi, sheria inakupa nafasi vile vile ya kukata rufaa kwa Mheshimiwa Waziri, bwana mimi msajili amesema na 1 2 3, mbona mimi nikiona hamna wala hakuna ushahidi aliyoweka wala hii, unaruhusiwa kukata rufaa. Kwa hiyo sheria haitupi tu mamlaka ambayo ni absolute, yani kwamba tu ukiamua umeamua. Uamue kwa kutoa sababu, lakini inakuwekea na check and balance juu yako. Wengine waje waseme hicho ulichoamua ni sahihi au sio sahihi. Kwa mimi ninaamini kwenye siku chache ambazo tunaziendea tutasajiliwa, lakini tuna kazi ya ziada ambayo ninaamini mmekuwa mkiishi kwenye huo wigo wa kututhibitishia na kuithibitishia jamii kwamba sisi hatuko hivyo, hata kama kuna mtu labda anatusema hivyo. Maana watu wanasema ukitaka kumuua mbwa lazima umpe jina baya. Yaani kama ni mbwa tu hana shida.